Siku 3, ndio maana jana ilikuwa nije jana, nikashindwa kuja jana.
Ukashindwa kuja.
Eh,
Akikubali kusuka na mimi ndo nitakushughulikia. Naam shehe.
Mi nipo hapa.
Haya haya, sawa.
Vidonge vyako umevila muda mrefu sana.
ndiyo,
Kwa mujibu wa nilikupima mimi, akakupima Festo kama unavyosema, na leo nimekupima mimi.
mm, ndiyo, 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 mara tatu.
Kwa maana hiyo ni mara mara tatu.
Mm.
Hebu nipe tofauti ya hospitali na mazingira uliopitia, na unipe tofauti ya wiki 3 ambazo sisi tumekuhudumia,
Tofauti ya
ya mwili, tofauti ya kila kitu.
kwa mwili kuna utofauti kidogo, na si kidogo.
Mm.
Utofauti uliotokea
Mm.
kwa muda nilikuwa natumia nani hizi karanga, nilikuwa napata ganzi.
Mm. Mm. Mm.
Hivi sasa ganzi kiasi kikubwa, yani imebaki kidogo sana ya kusikilizia kwenye miguu yote miwili.
Mm. Mm. Mm.
Alafu masuala ya usingizi nadhani nilikwambia, nilikuwa sipati usingizi.
Mm.
Hivi sasa usingizi napata vizuri, maumivu yale ya kushtuka shtuka ya nani mwili yamepungua
Unalala vizuri. Mm. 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 Mm.
kwa muda huu ambao nimepata.
Wakati una changamoto hizo za ganzi, usingizini, wakubwa walichukua hatua gani kuzitatua,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Wakubwa nani hospitali hakuna nani maamuzi yoyote aliyotoa.
kwa maana hospitali? Mm.
Walikuwa wananiambia labda nani ni nini kubadilisha dawa tu, walikuwa wananibadilishia nani dawa
Mm. Mm.
na ananiambia kunywa maji mengi.
Wanabadilisha dawa kwa sababu hizi zimekukataa au infection yake ni kubwa zaidi. Wanabadilisha dawa kwa sababu gani?
Hapo ndio alikuwa hawanipi jibu kamili.
Na wewe hujapata nafasi ya kuwauliza.
Na nani ukiwaambia nakwambia hizo huenda zimekukataa, ngoja tukubadilishie hii basi.
Mm.
Ndio alikuwa wanaofanya.
Mm-hmm. Huenda zimekukataa, tukubadilishie hizi.
Eh, eh,
Mm. Tokea uanze dawa hadi leo ushabadilishiwa dawa mara ngapi?
mara kwa kumbukumbu kama mara nne mara tano.
Mara 5.
Eh,
Na zote hizo ganzi iliondoka,
haijaondoka.
ina maana walikuwa wanabahatisha.
Wanabahatisha. Kwanza ganzi, kuna vidonge fulani walinipa, nilikula mara mbili tu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio ikaja ikanilewesha kabisa, ikawa sasa yani hata kunyanyua miguu ikawa ndio akasema hizi hazikufai kabisa, akanibadilishia tena.
Mm. Mm.
Eh,
Na kipimo cha aliyopima Festo, namba iliandikwa hii 3274.
kwa kweli nani hakunionyesha namba, aliniambia tu nimpe yule dada, akapiga picha, hakunipa jibu kamili.
Mm.
Alisema tu maendeleo mazuri basi.
Dada aliandika picha nafikiri.
Alipiga picha afu nani alichukua Kwenye daftari nadhani aliandika.
Mhm.
Halo.
Hebu njoo.
Sawa.
Hapo dokta, kama mtu yuko mbali unaweza ukamchukulia dawa?
Namchukulia.
Ah,
Hello. Nipe muda kidogo ndugu yangu. Kuna hii namba ya mzee hapa ambayo ni 324 3274. Alipopimwa na Festo iliandikwa kwenye kipimo
Sikumbuki watu wengi. Ni namba ngapi?
3274,
Siwezi nikakumbuka, labda nikija kufuatilia kwenye faili. Ila faili lake ila toka ameondoka tumepiga tu picha, ziko kwenye picha vile vipimo vyote ambavyo
lakini faili yake silipo, si ndio? Swali langu limeandikwa, namba iliandika.
tulikuwa naandika vyote namba.
Hebu naomba faili yake.
Kwa hiyo nichukue simu tunaongea kwenye simu.
Sawa. Leo ni siku ya ngapi mzee unatumia dawa?
Nimeanza tarehe 19 kama sikosei.
Mhm.
Maana hii ndio wiki ya tatu sasa.
Namba ngapi?
3274.
Hiyo.
Ya, nilianza tarehe 19.
Hichi kipimo cha ngapi? Hichi ndio alipima Festo. Cha kwanza.
Cha kwanza ni kiko kwenye nani, kwenye faili. Ina maana hicho alipima kabla mjaondoka.
Mhm. Sasa mwambie huyu anipangie vipimo vyake, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Tazame namba kwenye faili. Cha tatu ndio hichi hapa ambacho tunamaliza.
Sawa.
Na hii alitumia dakika ngapi kupima?
Sijajua.
Lazima ujue uandike. Lazima uandike dakika. Mzee, sasa nisikilize bwana.
Ndio.
Umri wako ni miaka mingapi?
65.
Naamini ni mtu mwenye busara na ni mtu mzima.
Ndio.
Kwa mujibu wa kipimo,
Ndio.
mimi sikutambui kama positive.
Ndio.
Sasa siku hizi kuna mgongano wa vipimo.
Ndio.
Ila hadi leo ulisema ni tarehe ni siku ngapi umetumia?
Nimeanza tarehe 19
19 ya mwezi wa kwanza.
wa kwanza,
Huu mwezi wa ngapi?
huu mwezi wa pili, leo tarehe 10, 10, 11,
Leo tarehe ngapi? 10 nafikiri.
tarehe 10,
Tarehe 10. Kwa hiyo inakuwa ni kama siku 20, wiki ya tatu.
lakini wiki ya tatu hii sasa.
Ni siku 21. 20 na kitu. Unaweza tarehe 19.
Tarehe 19 niliondoka saa 9 hapa, kasema ukiwahi kwenye saa 9 uanze kunywa ile ya mchana. Nashukuru niliwahi, afu nikanywa na saa 2 ile ya uji pamoja na ile nyingine saa 3 tena.
Tarehe 19.
Tarehe 19 rasmi hasa tarehe 20 ndio nilianza asubuhi.
20. Ni kama siku 22 hivi au 21.
Ndio.
Dozi ni mwezi mmoja na wiki 2.
Ndio.
Sasa Mungu akipenda leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Jumanne tungeonana kuanzia saa 8 hivi,
Jumanne. Sawa sawa sawa.
kuanzia saa 8 alafu nitakupima sasa. Sijui shughuli zako za utafutaji, kwa sababu nilitaka ukae kama masaa 2,
Ah, ah, hata nani, mm,
masaa kama 4 hivi, kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 tumalize.
ndio, haina tatizo, make sina shughuli yoyote, ni mstaafu.
Basi itakuwa vizuri.
Eh,
Mi hapa sikutambui kama ni positive, na hichi kipimo nitakitumia leo.
na ndio, ndio,
Kwa hiyo tuombe Mungu atukutanishe hiyo siku ya Jumanne.
Jumanne. Sawa sawa.
Haya.